Bismillahi rahmani rahim. Anasema Sheikh Sharawi, naishu baina yusrin wa usr, naishu baina yusr wa usr, wa kilahuma ni'ma, fa fil yusri yakunu ash-shukr wa sayajzi Allahu ash-shakirin, wa fil usri yakunu as-sabr, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Maana maneno haya sisi katika maisha yetu, katika mambo tunapambana nayo, tunaishi baina yusr na usr, tunaishi baina uwepesi na matatizo na shida na mashaka, na yote mawili haya wakilahuma neema, ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hikma yake ametujalia wakati tuko katika raha na starehe, na wakati mwingine tuko katika taabu na shida, na haya yote ni katika jumla ya rehma zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu anasema fa fil yusri yakunu shukr, katika wepesi na mambo yako nakuendea vizuri, unaona raha kwamba hii neema aliyokupa Mwenyezi Mungu inastahiki kushukrani. Kwa hiyo unamshukuru Mwenyezi Mungu, na ukishukuru basi anakupa zaidi. Wasayajzillahu shakirin, Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwamba atalipa jazaa wale wenye kumshukuru. Na shukrani ni njia ya kupata thawabu zaidi na kuzidishiwa baraka. Wa fil usr, na katika tabu na dhiki na shida, yakunu sabr. Mwenyezi Mungu anatufundisha tuwe na subra. Subra unailea na kuikuza wakati unapokuwa unapambana na matatizo kadha, na kuweza kuvumilia na kusubiri. Naam. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatutakia kheri katika tabu hizi, anatujenga shakhsia, personality zetu, tuwe watu wakakamavu wenye kuweza kupambana na shida zinapokuja mbele yake mtu. Najua haya yote kuna ajir, thawabu anamwekea, kama alivyosema innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hakika Mwenyezi Mungu anasema anawalipa, anawapa wenye kusubiri ujira wao. Basi ujira gani? Bighairi hisab, wala ina hisabu kwa wingi wake. Kwa hivyo subra ni moja katika venye kukuchumia thawabu nyingi sana. Naam, na subra ni jambo ambalo wamepewa mitume wote takriban uwezo wa kuweza kusubiri sana, ili wawe ni kigezo kizuri kwa wafuasi wao wajifunze kusubiri, kwa sababu ikiwa mtu hajifunzi kuwa na subra, anapopambana na mushkila mdogo tu inakuwa hajijui afanye nini. Leo ukitizama asiokuwa na imani, watu wengi anapopata pigo ghafla akapata hasara katika mali yake, katika biashara yake, unashtukia mtu ghafla ameanguka chini, amepata stroke. Sio kwa sababu imani iliyojenga subra hamna katika moyo wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatupa mambo mawili haya, yusr na usr, ili uweze kupambana na hali yoyote unokutana nayo kwa njia ya wepesi kabisa. Hadha kama qala Sheikh Sharawi, hivi ndivyo alivyosema Sheikh Sharawi. Kadhalika Sheikh Sharawi anasema ibtaid min naam, kipande hichi anasema Sheikh Sharawi, ibtaid amman takrahu la tujamil, la tujamil kadhiba wala tuwafiq khajala lam yamnahuka Allahu hadhihi an-nafs litu'adhibaha. Ibtaid amman takrahu la tujamil kadhiba wala tuwafiq khajala lam yamnahuka Allahu hadhihi an-nafs litu'adhibaha. Anasema Sheikh Sharawi, jiepushe sana kwa yule unayemchukia, kaa mbali naye, usijaribu kumsifu na kumpendelea kwa kusema uongo.
Au kuwafikiana naye kwa kuwa unamwonea haya, ukawafiki tujua kwamba moyo wako haukubali. Lima yamnahuka Allahu hadhihi nafsi lituadhiba, ala lam yamnahuka Allahu hadhihi nafsi lituadhiba, hajakujalia Mwenyezi Mungu kuwa nafsi hii ili uiadhibishe, kwa sababu unapofanya mujamala, kumpendelea mtu au kumsifu kitu mtu kwa hali ni uongo, na huku moyo wako unaumiza, unasema kwa nini nimemfanyia hivi, na ilhali unajua kwamba moyo wako hauko radhi kufanya jambo lile, unakuwa unaotesa moyo, na Mwenyezi Mungu hajaumba nafsi yako hii ikaiadhibike kwa kusema uongo au kwa kusifu kwa uongo au kumwafiki mtu kwa kuwa unamwonea haya. La, abadan. Jenga personality yako, uwe ni mtu mwenye kuipenda haki, na haki itakupeleka katika kusema kweli na kuwafikiana imani yako na nafsi yako, au kama qala Sheikh Sha'rawi. Wallahu a'lam.